Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu kwenye kipindi hichi ambapo leo tupo katika tamasha la Kizimkazi Day linalofanyika Kizimkazi na kwenye mkoa wa Kusini, ambapo leo tutaongelea swala zima la upandikizaji wa mimea. Leo tutamsikiliza mwanamama ambaye anajishughulisha na swala zima la upandikizaji wa mimea. Mimi sijui, je, na wewe pia tupate tumsikilize ili tuweze kufahamu jinsi mti unapandikizwa vipi mpaka unakuwa unapea, unakuwa imara, unakuwa mzuri. Jina langu ni Madina Omar, nyuma kamera ni Hanifa Abdi. Na hapa huyu ni mwanamama ambaye atatuelezea jinsi ya upandikizaji huu wa mimea ambayo imetuzunguka hapa. Habari yako mwanamama?
Nzuri, salama, tunashukuru.
Za majukumu? Asante. Na hapa nimeona mimea inatuzunguka mbalimbali, na leo nahitaji utuelezee mmea jinsi ya unavyopandikiza pamoja na kutia katika vikopo na mbolea yake. Lakini bila kwanza nataka uongelee swala zima hili la tamasha la maonyesho haya ambayo yanapatikana hapa ambapo mmekuja hapa Kizimkazi.
Naambia tu wananchi, yani Watanzania wote, Watanzania wote na hata waliopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo tuko Kizimkazi kwenye Samia Day ambaye tulianza mwaka jana na mwaka huu tupo. Mwaka jana kama mimi sikushiriki, nilikuja tu kwanza kutembea kwa sababu ni siku ya Samia ambayo Samia na mimi ni mwanamke na nihusu. Kwa hiyo lazima nikaribie. Kwa hiyo mwaka jana nilikuja kuangalia njia na nitafikaje. Mwaka huu nimefika na miti yangu kutoka bara Dar es Salaam Kawe wilaya ya Kinondoni.
Kwa hiyo kuniambia kumbe umevuka maji, umetoka Dar moja kwa moja mpaka kisiwani Zanzibar.
Ndiyo, ni mwanamke.
Ni vizuri sana mwanamama kuwa kipaumbele mwanzo kujishughulisha na masuala mazima kama haya ya kutembelea matamasha mbalimbali pamoja na kwenye maonyesho mbalimbali hizi ili kujikuza yeye pamoja na biashara yake. Sawa mama, sasa nataka unielezee hii miche yako ambayo umepandikiza ili nifahamu mimi pamoja wafahamu na wananchi waliokuwepo nje.
Yaani miche tulionayo ni miche ambayo inachukua mazingira yote. Na zaidi mwanamke mimi napenda kuangalia mazingira yale ambayo miji inaendelea. Kama huku tulipo na maana hakuna miti, na maana ni mji kama tuseme kama ni mji mpya, mazingira mapya, hata miti inaonekana, lakini kuna maeneo mengine ina miti. Nimeshatembelea tena matunda ni mengi sana. Kwa hiyo kawaida tukifika tunaangalia kwanza changamoto ni nini. Kwa hiyo tunaziangalia zile changamoto na kuna miti gani ambayo tofauti hamna, ambao wanaogopa wanahisi kusema labda ardhi yetu haikubali au kwa vile kuna mawe. Kwa hiyo miti tuliyoileta hapa ni ile miche rafiki ambayo kama ni mchungwa chini umeanzwa na limao, ambayo nikisema ni mchungwa ni huu hapa, ambayo chini inaanzwa na limao, ambayo ni ile miche bora. Sio kama vile wengine akiona wanasema ile miche inageuka limao. Sababu ya kuanzisha limao chini ili mti uweze kuvumilia ukame, wadudu. Hii limao jinsi wataalamu walivyoifuatilia ina maana inahimili hivyo. Ila ukisha uchukua huo mti ambaye umechukulia umeanziwa chini limao, umesema umechukua sua, usiseme miche ya sua ikubali inageuka limao. Hapana. Ukishachukua ina maana unatoa hizi tawi za limao chini. Ila huu mchungwa utaanza kutoa maua ukiwa na miezi mitatu, miezi miwili, kwa sababu ili tawi la juu ni kubwa.
Ndio.
Kama ukihudumia vizuri kinatoa maua kikiwa kidogo. Ila huu ni ule mcha bora ambayo unaokuwa unahimili ukame, shida zote, kwa sababu chini umeanza na limao. Kikikatika hiki kikifa, basi unatafuta afisa kilimo anakusaidia. Ila miti yetu yote dawa ya wadudu lazima.
Na dawa ya wadudu huwa mnatumia maalum au ni yoyote tu?
Dawa za wadudu ziko zile nani za asili ambazo zingine zinatengenezwa na mwanisi, zingine zinatengenezwa na mimea yetu, na kuna maduka ya kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda pale unatembea maduka ya kilimo kama vile unaenda kwanza window unaangalia na kupiga dawa za wadudu, sio mimea tu mti wako unaopenda, hadi mipompia, mipacholi, naongelea kwa watu wa Zanzibar, Kizimkazi, matangazo wake wao wanapiga dawa, wanajua kupiga dawa kwenye machungwa tu.
Hata mipompia, maua yote yanatakiwa ipigwe dawa, ina maana itakuwa inazalisha wadudu yanaenda na kwa jirani.
Ndiyo. Na mtazamaji, nadhani tumeuona huu mti wa mchungwa ambapo leo tumefahamishwa jinsi ya upandikizaji wake na mpaka kukua kwake, na ukifa je, ufanye nini, uchukue njia gani? Huu ni mti wa mchungwa.
Yaani kama mti wako umeshakufa sasa, kuna kufa kukauka wote na kuna kukauka hiki.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kikauka hiki kitawi cha mchungwa, ina maana huu mlimao utakuwepo. Kwa hiyo pale mawili, mimi kila maonyesho nahudhuria, namba zangu nakuwa nazo. Kwa hiyo kawaida huwa tunapita tunakuja kuunga tena, tunaiua tena ile limao, tunaunga tena chungwa. Kwa hiyo tunarudia kupata chungwa. Kama ukikauka wote basi unatoa, lakini unatakiwa ujue sababu nini kimeua. Kama nimeweka mbolea ya kuku nyingi imeunguza, au nimezidisha mbolea, au nimeweka maji mengi. Kikubwa usiogope kuua, unatakiwa ujue sababu nini kimesababisha. Usiseme hali ya hewa au uliandaaje shimo lako. Kwa hiyo usiogope kusema mti wangu umekufa, haikubali basi ukaacha. Kukata tamaa ni dhambi, unatakiwa ujue sababu nini. Kuna mchwa, utibu mchwa.
Na katika hapo umwagiliaji wa maji huwa muna kiasi maalumu au munamwagilia tu maji kiasi chochote?
Kiasi ni maalum, kila kitu uende kwa kipimo, kwa sababu unaweza ukatumia kingine maji mengi inakuwa kama ni uharibifu wa maji.
Ndiyo.
Kama hapa unaona niko hapa kwenye maonyesho, maji naenda kufata. Kwa hiyo ina maana najua hapa tunanyweshea kidogo kidogo, kwa sababu hiki ni chakula nacho kinakula kwa kipimo. Kwa hiyo utamwagia maji mengi, mengine yanapotea bila faida, baadaye ukaiona hiyo kazi haina faida. Au maji mengine ukawa unatia hasara. Unaweza ukatia hasara usijijue hata kama unapata bure, lakini kitunze kibakie tena kingine. Kwa hiyo maji unaweka kwa kiasi. Kama mti mdogo utamwagia maji kidogo, mengine yasiende bure chini.
Ndiyo. Na tukirudi katika udongo, naona huu udongo una rangi nyekundu. Je, huwa mnatumia ni udongo tu wa kutumilia katika mmea huu wa mchungwa au mnatumilia udongo wowote?
Udongo tunatumia udongo wote, lakini kuna udongo mwingine unakuwa na changamoto na kuna maeneo ukitumia udongo ule ambao unakuwa wa mchanga, hii plastiki kuna kipindi inakuwa na jua, hizi zinaharibika haraka.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukitumia udongo huu kwenye kusafirisha, umeona huu umesafiri lakini uko chini uko wazi haujani, lakini ungekuwa ule nani tiftifu, ina maana unamwagika. Kwa hiyo hii udongo wake unakuwa ni imara sana, unakuwa
Ndiyo. Umebana.
Kwa hiyo napo kuna faida na hasara.
Na hasara.
Na hata hivyo na ingine nimekuja nayo Kizimkazi, mtu cha kwanza anakimbilia kuniuliza kwenye ardhi yetu hii ya huku, na mimi nawaambia na mimi huku kwetu. Umeona? Kwa nini namwambia kwetu?
Sasa
Namwambia angalia udongo Kizimkazi mwekundu na huo mwekundu.
na huo mwekundu, ndio.
Kwa hiyo usiseme ardhi yenu kikubwa, utachimba shimo lako kubwa, utatoa ule udongo, utachekecha ile nani mawe mawe na kuendelea.
Ndio. Ndio.
Mradi kuna miembe Kizimkazi, tumeona miembe, tumeona michungwa, tumeona matunda mengi. Yaani nimeona matunda mengi ajabu.
Ndio.
Ila upigaji wa dawa ndio hakuna.
Upigaji wa dawa ni hakuna.
Dawa za wadudu, kufuatilia miti yetu dawa za wadudu kidogo umekuwa umepungua.
Dudu umekuwa mdogo.
Hafifu.
Yaani kama ndio hivyo umekupungua, kwa hiyo mnakuwa mnachukua hatua gani?
Kama hivi kwenye maonyesho wanavyotembelea, nawaambia nunua dude la dawa kapige. Tena hasa kupiga dawa ni wewe mwenyewe, hata kama kuna mfanyakazi. Wewe piga, mfanyakazi aige. Mtabia kuna ile kitu kinakulisisha. Mtoto akiona baba anafanya mwenyewe na yeye anafanya.
Ni kweli. Sasa hapa mimi nimeona mche mwingine mnauita mche wa
Hiyo
mchaichai. Maana mchaichai niloona pale na naujua mimi ni tofauti. Sijui unaweza kunielezea na
Mchaichai huu
Ndio.
hii ina maana sasa hivi dunia ni kijiji.
Ndio. Ni kweli.
Tuna wageni kama hivyo, watalii wengi wanakuja.
Ndio.
Ina maana nao wanavyokuja na sisi wajasiriamali tunakuwa na marafiki. Wanavyokuja wageni pale tunafaidika, sio inafaidika, yani anafaidika kila mtu kwa nafasi yake.
Ndio.
Mimi nitafaidika na nini? Mimi nikimfuata yule mtalii, mimi sina kumuonyesha mnyama, lakini nikiongea naye ni wa nchi gani, nitamuuliza kwani mnazalisha nini? Mna maua gani? Kwa hiyo nini?
Ndio.
Kwa hiyo yule mwingine ataniambia kama kuna mchaichai wa hivi, kuna hivi, naweza nikapataje? Lakini hivi vitu vilikuwa vinaletwa. Kwa hiyo mara nyingi wajasiriamali wadogo ndo wanaleta. Mtu akienda nchi fulani anabeba, au vingine vipo vinakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo pale ukishaleta na wewe unapeleka kwa mtu wako wa kituo chako cha, maana kunakuwa kila nani na kituo chake cha kilimo. Kwa hiyo unakuta huu wageni walivyokuja kituo cha kilimo SUA, walikuja nayo hii American Tea.
Ndio.
Ni mchaichai huu.
Kwa hiyo na mimi nakuja nakuta na mimi ninavyotembea, kwa ile ni chuo. Kwa hiyo kwa utembei ndio tunavyotembea na sisi tunasambaza. Ehe. Kwa hiyo na sisi tumechukua nikaja nao huku. Huu ni mchaichai, kuendeleza ni urahisi. Si unaona una matawi huu? Huu unakuwa kama mti.
Ndio.
Unachanua, unasimama kama mti, unaweza kufika mpaka hapa. Jinsi miaka inavyozidi kukua na wenyewe unakuwa mkubwa.
Ndio.
Na ukizidi kuchanua unatoa maua na mazingira yako yote yananukia mchaichai, na hata mbwa hawapendi. Sasa huwa na tabia kuangalia Unguja au Zanzibar au Kizimkazi nini wanapenda. Kwa hiyo wanapenda zile spice spice, kwa hiyo ndio naangalia vile vitu wanavyopenda ili kumhamasisha mtu aweze kufanya. Na hiki uendelezaji wake ni rahisi. Nilikuwa napeleka kule, nilikuwa Unguja hapo Maisara.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi wazalishaji wamekuwa wengi, hadi wanawake wako wengi.
Ni kweli.
Kwa hiyo kueneza kwake huu ni rahisi. Ukikua unakata kitawi tu unapanda. Wewe wa nyumbani kama kuna mtu mwingine anao jirani, unaenda unamuomba kitawi.
Ndio.
Ehe, usimuombe bure tu, muombe ili uendeleze na wewe.
Yaani katika ukuaji wake unakuwa unachukua muda gani yani?
Yaani ukifika miezi mitatu unaweza ukimwagia maji mengi unatambaa, ukimwagia maji kidogo na kusimamisha unasimama.
Kwa hiyo unavyotaka kutambaa au
Au kusimamisha. Lakini zaidi vizuri uache usimame uwe kama mti ili udumu.
Ni kweli.
Make pale itafanya kazi mara mbili, utatumia kwenye chai, utaua mbu. Na huu mchaichai kama huku mnapenda kutengeneza zile salad au urojo, kwa hiyo unatumia kwenye urojo. Kwenye juisi na wajua mnatengeneza juisi nzuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hii juisi yake ukitengeneza unatengeneza juisi virutubisho ambayo unachanganya na unga wa ubuyu mweupe. Kwa hiyo ukichanganya unapata kirutubisho. Ukiingia ndani zaidi utaona umetengeneza kitu fulani, dawa ambayo ya mwili wako. Kwa hiyo kazi yake sio chai tu. Au mwingine anaweza kaja mgeni ukamchumia, ukamwekea kwenye kitu anatafuna tu kama mchaichai, ukaweka chumvi, anaendelea kutafuna tu kama kitu ambacho kinatumika.
Ni sawa. Na tukirudi katika mbolea kwenye mmea wa mchaichai, je, huwa unatumia mbolea hiyo hiyo ambayo unatumia kwenye mimea mingine au ni tofauti?
Mbolea ziko za aina nyingi na hatuna upungufu wa mbolea.
Ndio.
Yaani si hatuna upungufu wa mbolea. Pale tunapokuwa na miti tu yale majani yanayodondoka ni mbolea. Kwa hiyo yale huwa tunayachukua tunayaozesha. Na ingine majani vyakula tunavyovitumia, kunakuwa na dude moja ambayo tunaandaa mbolea. Yaani kama nyumbani pale unakuwa kuna ndoo, unakuwa na dumu kubwa, unajua humu nitatupa matakataka ya viazi, majani ya ndizi, yaani unatengeneza mbolea yako. Unalifunika ile mbolea ndio utakuwa unatumia kwenye mimea yako. Yaani usiitupe tu, ukitupa unatupa hela. Kwa hiyo pale hata hizi unaona nimewekea kwenye hii kopo. Hii hapa mtu katumia juisi.
Ndio.
Unasema kama mtu anataka kuiga, sina pesa, sihitaji kukopa. Ina maana unapita tu mwenyewe na kiroba chako unaokota, hii sio unatumia kwenye juisi. Si unaona?
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapanda pale nyumbani kwake anaeneza, akija mwingine anamwambia nichangie hata 500. Tayari sikapata.
Ndio.
Kwa ile 500 na yeye anaenda kutafuta kitu kingine, ndo ataenda sasa kujiendeleza na kuamua kununua viriba. Kwa hiyo tayari anakuwa amenifikia mie.
Huo ni mmea wa mchaichai. Tumeusikia jinsi unavyopandikizwa. Na tukirudi katika mchanga huu, ni unatumia nini? Mchanga wa design hiyo tu peke yake, hata ni udongo pia unaweza kupanda?
Udongo wote. Yaani huu ni mchanganyiko tu, tumeweka mbolea ambayo tulitengeneza udongo ili kubebeka iwe rahisi. Tulichukua maranda ya mbao, vumbi zile za mbao zile laini, tukachanganya na mbolea ya ng'ombe na ya ichanganyika na ya mbuzi. Kwa hiyo tukauweka, tukawa tunaimwagia maji ili kupata uwe ubebaji iwe rahisi. Kwa sababu kile kitu kinakuwa chepesi na utoboaji wake hatujatoboa pakubwa. Ili lengo, kwa sababu ile inakuwa nyepesi sana.
Haya, huo ni mti wa mchaichai, yani tunaita mmea wa mchaichai, ambapo tumejua faida zake pamoja na changamoto zake. Na sasa ni muda mwingine wa kwenda kujua mmea mwingine ambao atatuelezea na tutaweza kufahamu. Tufate hapa ili tuendelee na mmea mwingine. Hapa tunaona mmea huu mimi siufahamu, kwa hiyo ataweza kutufahamisha tukapata kujua.
Hapa tuna huu ukwaju mtamu.
Ndio.
Nikisema ukwaju mtamu mwingine atasema hata kwetu ipo.
Ndio.
Hii hapa tamarini.
Ni ule ukwaju mtamu ambao unakuwa uko kama sukari.
Ndio.
Ehe. Ukwaju wake huu mti wake unazaa miaka 3.
Ndio.
Miaka 3 unaanza kutoa matunda na mbegu zake ni endelevu. Unaendelea. Ehe. Kwa hiyo kuna hii hapa tumetumia kokwa. Hii sio ya kitawi. Lakini ukitumia kitawi itaenda mwaka na nusu au miezi 6.
Ndio.
Ehe. Na hapa ingine tuna miepo. Tuna miche ya epo. Ambayo epo yetu ni hizi hapa. Sasa hivi epo ni msimu wa kutoa maua. Kwa hiyo epo zimetoa maua.
Lakini kabla ya kuendelea kumaliza kuelezea, mtazamaji atakwambia mbona mti mdogo unatoa maua?
Tumepandishia. Tumechukua tawi la epo ambayo imekomaa imezaa, tumepandisha kwenye tawi ndogo.
Ndio.
Epo hii inaenda kwenye hali zote, hali ya jua, ya joto na baridi. Kwa hiyo inakubali. Lakini kikubwa naendelea kusema mimea yetu dawa za wadudu. Yaani mti unahitaji upendo. Yaani ukiupenda na wenyewe unakupenda, na tusiishie tu kwenye kula matunda, hadi majani.
Tuyajali.
Ni chai. Na kuna mti huu hapa mwingine tunao. Hii hapa ni noni. Hii ni noni.
Yaani ni mtunda noni.
Noni. Noni linaitwa noni.
Hivyo hivyo noni.
Noni. Ili tunda tunalo. Yapo sehemu, na kama kuna mti tayari anao au aliuchukua kutokea kwetu, unaona, au kwetu ni hapa hapa. Yaani ikisema kwetu ina maana kama tulileta, alikuwa juu analiona polini, alikuwa anajua kama sumu. Sio sumu. Ili tunda linatibu magonjwa 1000. Na licha ya kutibu, unaweza ukatengeneza virutubisho kwa wajasiriamali, watengeneze sabuni za ukweli. Yani ili tunda liko sokoni na linafanya kazi. Sio lazima tuishie kwenye juisi tu, tuishie kutengeneza sabuni, dawa za mswaki, losheni. Matunda tunayo, sio sumu. Ila zaidi tupende kupitia kusoma. Yani kupitia kusoma.
Wamesikia watazamaji wanaoangalia ASAM Online TV, hili ni tunda la noni.
Noni.
Kama ulikuwa ulifahamu, sasa ni hili hapa tunda la noni. Kalitafute kokote lilipo ili ujue ladha yake. Na tuendelee mbele ili tuweze kufahamu zaidi michi.
Na hili hapa ni passion. Tuna passion ambayo inakuwa na uzito wa kilo 3. Ili giant. Hii passion uendelezaji wake naye ni rahisi. Ili passion nayo lina mambo mengi sana. Ili linasafisha figo, juisi yake ni nyingi sana na uendelezaji wake ni rahisi. Ukipanda mti wake, dawa za wadudu unapiga juu na chini.
Na huo muda wake wa kukua unakuwa yani,
Huu unaenda mwaka mmoja, ukitumia unaweza ukatumia kitawi au unatumia nani. Na hizi hapa ni embe. Karibu. Hizi hapa embe. Embe tunazo za aina nyingi.
ndio.
Ehe, tuna embe za aina nyingi. Hapa sisi tuna embe sindano kama unazijua, tuna embe Tanga, tuna Red India, tuna Alfonso, tuna embe dodo, tuna embe aina zote tumeleta.
Kwani hapa ni tofauti ya miembe ya?
Unaona? Tumeleta tofauti ya embe, tumeziandikia, mwingine akitaka hili akitaka hii ana tunampa. Embe hizi tumezifanyia draft nazo tumeunga. Tawi la huku juu kubwa, la chini dogo. Tumeanza na kokwa ya embe ambayo ikokwa ya chini ina maana ukiacha itachelewa kuzaa. Kwa hiyo miembe yetu tumeileta ipo, tumekuja kupanda, baada ya muda fulani Kizimkazi iwe tofauti.
Sawa sawa. Na katika nini mbolea huwa mnatumia hizo hizo?
Mbolea, kwenye mbolea hadi dukani tuna mbolea. Lakini unaangalia we mwenyewe una upungufu wa mbolea. Yani usije ukaipoteza pesa yako sehemu nyingine, unaanza kulalamika hali ngumu, maisha magumu, kumbe wewe mwenyewe ni mvivu. Majani ya matunda unayo umetupa. Una kuku, majani mbolea ile uchukue uiozeshe ikae muda mrefu utumie, umetupa. Baadaye unaenda dukani. Ile hela ulitakiwa ufanyie jambo lingine, umekuja umeipeleka dukani. Unaona, kwa hiyo ni sisi wenyewe mbolea tunazo, ufanyaji, na zaidi uwe unapenda kufuatilia kujifunza. Sasa hivi serikali inatoa mafunzo ya kila siku kwa wajasiriamali. Fursa itafute, fursa uliza, mtafute afisa yako maendeleo, mtendaji, mtafute, muulize, umjue, na yeye akikujua anakujua una nia. Lakini huwezi ukakaa afuna ukasema maisha magumu.
Haya, asante sana, na naomba tukamalizie mchi pale, ni mpilipili ule, uweze kutuelezea ili tujue, tuweze tufahamu jinsi ya upandikizaji, maana watu wengi huwa wanapenda sana mipilipili.
Hii pilipili hii hapa, hii tunaweka kilimo mjini.
Ndiyo.
Yaani kilimo mjini kuna ile mwingine amepanga labda mfanyakazi, lakini ameshazoea katoka kwenye mazingira ya kupanda panda.
Ndiyo.
Sasa ili akirudi nyumbani anapanda. Kwa hiyo kuna maduka ya mbegu za pilipili. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukanunua pilipili zako mbegu, ukapanda, ukatafuta vinani zako hizo ukapanda. Sio umeona?
Ndiyo.
Hata gorofani. Ila lakini siku inavyoenda unaenda kubadilisha dude lingine kubwa.
Na hizo mbegu huwa zina idadi au unatia tu?
Zinakuwa utatumia kidogo, zinakuwa ziko nyingi. Kwa hiyo na pale unaweza ukachukua aina nyingi nyingi. Baadaye unaanza kidogo au ukiamua unaenda kununua kwa watu wa miche. Hizi tunakujaga nazo tu kumuonyesha yule mwingine anaipenda ndio, lakini hatusafishe miche mara nyingi tunawaambia waende wakanunue mbegu. Ili ni kilimo mjini.
Ndiyo.
Yani kilimo mjini hata mboga spinachi unapanda humo, kabichi, yani kilimo mjini kimoja kwa kimoja.
Ndiyo.
Fensi yako ukuta mmoja ni shamba.
Yaani lina ukubwa.
Ndani ya fensi, si kama hii fensi tuseme.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa unaweza ukaweka tray zako.
Sasa nimekufahamu.
Ni shamba.
Na
Tusiseme maeneo hatuna, maeneo tunayo.
ndiyo. Na huo ni mti wa mpilipili mtazamaji, nadhani tumeweza kuona miche mbalimbali ambayo ameweza kuelezea huyu mwanamama mpandikizaji kwenye siku hii ya maonyesho ya Mama Samia Day. Leo nadhani tumeweza kujua miche inapandikizwa vipi na miche ina umuhimu gani kwetu. Jina langu ni Madina Omari na nyuma kamera ni Hanifa Abdi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye channel yetu ya ASAM Online TV.